Mzee angoje.
Toa hii bango hii, toa hii bango hiyo.
Huyu angoje.
Tuondolee hii bango.
Hizi gari zikae huko.
Hiyo bana.
Gari zibaki huko. Kaa bosi aongelee hapa. Hapa, ngoja, ngoja. Hapa.
Hapa katikati.
Hapa, hapa, hapa. Sasa kuja. Twende mbele kidogo. Mike, wacha msikize huyo Mike. Mike. Mike.
Mike.
Twende mbele kidogo.
Mfike hapa, mfike hapa.
Songa bosi asimame hapa.
Sawa. Wewe taarifa.
Hizi gari zisonge. Haya, songe tu. Haya, simama nyuma.
Tuondolee hii bana hii hapa. Inaziba kamera.
Kujeni, kujeni, kujeni.
Boss.
We polisi. Toeni gari hawa. Hizi songesheni gari.
Mwambie huyo wachane na gari. Haya. Basi. Watu wa Murang'a hamjambo? Andu a Murang'a muriega? Muriega rĩngĩ? Ngai no mwega hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi naona kuna maneno. Tuko pamoja, tuko pamoja. Bas, kwanza mimi nimefurahi sana kufika hapa Murang'a tena, hasa nyinyi watu wa Kenol. Nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ni watu wa muhimu, nyinyi ni watu waungwana. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kenol. Sawa sawa. Mimi ninajua hapa Kenol tulikuwa na matatizo asubuhi. Shetani alikuja ati kutuletea kasheshe na furugu, na watu wa Kenol, mimi nawashukuru nyinyi, ni watu wa kumcha Mungu, mkasema shetani ashindwe. Si shetani ameshindwa? Alishindwa, hakushindwa? Na tumefika hapa leo. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie mambo mawili ama matatu watu wa Kenol. Sawa sawa. Kwanza, mimi nimefika hapa kusaidia kujenga kanisa la AIPCA kwa sababu sisi tunamtambua na tunamuomba Mwenyezi Mungu aliye hai. Sawa sawa. Jambo la pili, mimi nimefika hapa Kenol vile vile kwa sababu tulisimama hapa na rais tukaomba kura yenu na mkatupatia kura yenu. Mimi ndio mdogo wa rais na niko na haki ya kuwafanyia kazi watu wa Murang'a kwa sababu kazi walinipatia. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Toe hamwe. Hebu wekeni chini ndio tubonge na wale. Boss, nimesikia, nimeona hiyo mambo yako. Sawa sawa. So leo nimefika hapa na mimi nataka niwaambie wale wako na kisirani, mimi niko kazini, my friends. Hawa watu walinipatia kazi mimi. Mimi ningekuwa jobless kama hawa watu wangenipatia kazi. Na nimefika Murang'a kazini. Ama ni aje? Ama ni aje?
Kuna mtu anazuiwa kwenda kazini mahali ameajiriwa, mahali analipwa mshahara? Ah, watu wawache mchezo bana. Ama ni aje? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa Kenya, nalipwa mshahara kufanyia wananchi wa Kenya kazi. Leo nimefika hapa, niko kazini. Leo nimekuja kuungana na watu wa Murang'a tujenge kanisa hii, kwa sababu mi nataka niwaambie watu wa Murang'a, tuko pamoja. Sisi tunaenda kanisani kwa sababu kama sio Mungu, Uhuru Kenyatta na mimi hatungeunda serikali ya Jubilee. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnakumbuka watu wa Murang'a, nyinyi mnakumbuka wakati wa 2012 Uhuru Kenyatta na mimi tulikuwa na kesi, tulikuwa na wapinzani wakubwa, lakini tulienda kanisani tukapiga magoti, mkatuombea, Mungu akaondoa ile shida tulikuwa nayo, akatupatia nafasi ya kushinda wale mashindani wetu ambao walikuwa wakubwa, tukaunda serikali ya Jubilee. Ni kweli ama si kweli? Ni Mungu ama si Mungu? Ni Mungu ama si Mungu? Ndio mnaniona mimi kila wakati naenda kanisani kwa sababu ya Mungu. Tunaelewana? Na leo mimi nashangaa ile serikali sisi tumeunda tukiwa tumeenda kupiga magoti kanisani na tukaombewa, ati hiyo serikali inakuja kupiga tear gas ati kanisa. Shetani ashindwe. Mimi nataka niwaambie wafanyikazi, tunaelewana? Mimi nataka niwaambie wafanyikazi wa serikali, wale wote ambao wanafanya kazi chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi, wasisahau mahali tulitoa hii serikali, ati mpaka wanaenda wanapiga tear gas kanisani. Sisi hatungekuwa watu, ni Mungu alitupatia rais akawa Uhuru, mimi nikakuwa deputy president, serikali ya Jubilee tukaunda kwa sababu ya kupiga magoti kanisani. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli jameni? Si ni kweli? Kwa hivyo tuheshimu Mungu, tuheshimu Mungu. Na mimi nawaomba msamaha watu wa Murang'a na watu wa Kenol kwa sababu ya aibu hiyo ilifanyika leo asubuhi hapa, ati watu wamekuja officers wa askari ambao tunawalipa mshahara ya Kenya, ati wamepiga tear gas kanisani. Poleni sana, naomba msamaha kwa sababu ama kwa niaba ya serikali ya Kenya. Hiyo ni jambo ambalo halingefanyika, halingepaswa kufanyika, na mimi nataka niseme halitafanyika tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi vile vile nataka niwaambie, tulikuja hapa na rais, ni kweli ama si kweli? Tukawaambia tutakomesha na kuzima siasa ya chuki, ya ukabila, ya fujo. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukaunda serikali ya Jubilee ili kukomesha siasa ya ukabila na chuki na fujo. Mimi nataka niwaambie wale viongozi ati walipanga vijana hapa wapigane leo. Munaaibisha Uhuru Kenyatta, munaaibisha serikali ya Jubilee, munaaibisha taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa ya fujo, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila. Ni kweli Murang'a ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na kama wewe ni mbunge alafu unaenda kuchukua mtoto ya mtu mwingine unamlipa shilingi 500 akuja alete fujo, alafu anaumizwa, na wewe mtoto yako umepeleka shule, bibi yako ako nyumbani, wewe kichwa yako inafanya kazi reverse ama inafanya kazi ikienda wapi? Ndio mimi nawauliza vijana wa Kenya, nawauliza vijana wa Kenya na vijana wa Murang'a, msikubali kutumiwa na viongozi wenye wamelemazwa katika mawazo yao, viongozi wenye akili punguani, ati wewe uende ufanye fujo ulipwe shilingi 500, Uumizwe, uumize watu wengine. Hiyo siasa tulikataa kama Jubilee. Tunataka siasa ya empowerment ya vijana, sio ya kutumia vijana kufanya fujo. Tunaelewana pamoja? Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu, my friends, viongozi wenzangu, tuheshimu wananchi. Kama wewe ni kiongozi na wewe unataka kufanya fujo, tafuta bibi yako, tafuta bwana yako, tafuta mtoto wako, peleka kwa fujo. Wachana na mahasla hawa. Mahasla hawa wanajitafutia. Ama ni aje marafiki zangu? Niguo kana tiguo, tuko pamoja, tutatembea pamoja. Nasikizeni watu wa Murang'a, mimi nataka niwaambie hivi, hii fujo yote mnaona ni kwa sababu kuna watu sasa wako na hasira mingi, kwa sababu tumesema hatutaki tena kuongea mambo ya viongozi na wadosi, lazima tuongee mambo ya mahasla, lazima tuongee mambo ya hasla. Huyu mtu wa kupiga viatu hapa rangi, na huyo mama mboga, na huyo wa bodaboda, na ule wa wheelbarrow, na ule wa kusukuma mkokoteni, na ule wa hoteli hapa kiosk, hawa watu ndio tunataka kusikia mambo yao. Tumeongea mambo ya wakubwa siku nyingi, wadogo wamesahaulika. Ndio tumesema we are changing the conversation. The conversation is not going to be about leaders. It is going to be about ordinary citizens. The conversation is not going to be about power. It's going to be about empowerment of ordinary people. The conversation is not going to be about positions. It is going to be jobs for ordinary citizens. That is a conversation we must change. Na kuna watu wako na hasira kubwa ati kwa sababu tumeongea lugha ya mahasla. My friends, my friends, mimi nataka niwapatie notice. Safari hii mpaka tutatue shida ya watu wadogo, hatuwezi kuongea mambo ya watu wakubwa. We have talked about leaders and madosi for a long time. It is time we talk about ordinary people, sort out their issues, sort out their problems. Wale wadosi watajipanga. Ama mnasemaje? Mnasemaje watu wa Murang'a? Wacha niwaambie, mnisikize vizuri, sawa? Hii mnasikia bodaboda, wheelbarrow, mkokoteni conversation. This is the moment. The moment of wheelbarrow, mkokoteni, bodaboda conversation. That conversation is about ordinary people. Ndio mnasikia tunasema mkokoteni, tunasema wheelbarrow, tunasema bodaboda kwa sababu tunataka kuongea mambo ya mwananchi mdogo pale mashinani. Na watu wengine wanakasirika ati hawataki mtu ainuliwe, mtu mdogo, hawataki mtu ya kiosk asaidiwe, hawataki mtu ya bodaboda asaidiwe, hawataki mtu yule hasla wa chini asaidiwe. Ati mimi ile mimi ninafanya, ati mimi nawanyang'anya wateja, ati hawa mahasla, mtu ya mama mboga akiwa busy, mtu ya bodaboda akiwa busy, yule wa wheelbarrow akiwa busy, yule wa mkokoteni akiwa busy, ati watakosa watu ya kutupa mawe na kufanya maandamano. Ndio mimi nawaambia safari hii ni lazima tuongee mambo ya mwananchi mdogo. Na wauliza watu wa Kenol, mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama tuongee mambo ya mwananchi? Mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama ya wananchi? Mnataka kuongea mambo ya makabila ama mahasla? Mnataka tuongee mambo ya power ama empowerment? Sasa wasikie na haturudi nyuma. Alafu unasikia wengine wanasema ati mahasla ni wezi, ati mahasla ni malaya. Mimi nataka niwaambie hawa watu wawache matusi, wawache vitisho, wawache fujo, mtuite majina, mulete matusi, mpaka tuongee mambo ya mahasla, mambo ya watu wadogo.
Mpaka tusuluhishe matatizo yao. Tumeongea mambo ya wadosi siku mingi. Safari hii lazima tuongee mambo ya mwananchi mdogo. Nio hao tore. Hiyo ndio itakuwa. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tutembee barabara hiyo? Wale mnakubaliana na mimi, hebu nione kwa mkono wale wanakubaliana na mimi. Sasa watu wa Murang'a, mimi nataka niwaulize. Sawa sawa? Watu wa Kenol, si mimi nilikuwa hapa na Uhuru Kenyatta wakati wa kutafuta kura ya Jubilee? Si nilikuwa hapa na Uhuru Kenyatta? Wale watu wengine ambao saa hizi wananiita majina, mliwaona? Walikuwa hapa siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kucampaign kampeni yake, walikuwa hapa? Siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Jubilee, walikuwa hapa? Kwani wanaona sisi ni wajinga kiasi gani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa kuna wengine wamekusanyana huko katika Pangani, ati wananiambia ati wanataka kutufukuza kutoka Jubilee. Mwingine sijui alitoka wapi. Alafu kuna huyu mwingine sijui anaitwa nani huyu? Huyu mlevi huyu, huyu mtu mwenye sijui alitoroka kwa rehab ama nini? Huyo. Ati huyo sasa anatuambia tutoke kwa Jubilee. Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a. Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a. Jameni, mliniona siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Uhuru Kenyatta? Mliniona siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Jubilee? Nilikuweko ama sikukuweko? Wao ndio wanafaa kuwa Jubilee ama ni mimi? Lakini si mnajua, si Uhuru Kenyatta, si kazi yetu ni kumsaidia amalize hiyo safari imebaki ya miaka 2? Na Uhuru Kenyatta akimaliza, nani anaweza, nani anajua kuendesha hii maneno? Nani anaweza? Wakwende kabisa. Haya. Basi. Haya, hapa niko na viongozi wengi na mimi nataka waseme tu jambo. Tuko hapa na Iron Lady, anaitwa Alice Muthoni Wahome. Sema jambo.
Watu wa Kenol na Maragwa, Murang'a, hamjambo? Hamjambo tena. Andũ aitũ mũrĩega? Jesi mwĩkuo? Atumia mwĩkuo? Nĩ tũkũrangĩra mwanake ũyũ, nĩwe tũrathiĩ nake harĩa mbere. Ya kwanza, nataka niwashukuru mahasra wenzangu. Jesse, nataka nimwambie asanteni sana kwa sababu mumekuwa ngangari asubuhi ya leo na mukasema Msoo na Hasra walete watoto wao ndio wapigane hapa. Siku ingine wajue Murang'a pia ni yetu mahasra. Mjue ya kwamba sisi tunaenda safari na hasra, lakini tutarudi, ndio hiyo kazi ingine tufanye. Thank you muno, thank you muno Njamba Njĩthĩ. Asante.
Haya, hapa tuko na Ndindi Nyoro.
Kenol ĩĩ! Kenol a! Ruto, Ruto! Andũ a Kenol mũrĩega? Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ na maũndũ manini marĩa ngwenda kuga. Wa mbere ndĩmere, ona tiga tear gas icio moka nacio, ona mangĩũka na bomu, kwa hasara tũtirauma. Namba igĩrĩ ndĩmere, Niĩ ndaciarĩirwo kũrĩa Kĩharũ kũndũ gwĩtagwo Gaturi, na ithuĩ andũ a Murang'a tũtirĩ andũ a kũhakwo macũrũ. Nĩ tũĩ maitũ witũ wa kaunti nĩ ũrahetwo mbeca cia gũka gũbanga atĩ nĩguo kanitha ĩtharario. Nĩ gĩconoko kĩnene. Na mimi nataka niseme ya kwamba siku ya leo ile maneno tumeona, mimi nilikuwa najua inapangwa, na mimi mwenyewe nikaambia county commissioner, watu walikutana mkahawa inaitwa Edgewood, Sabina Chege akawapea pesa pale Thika Greens. County commissioner akaniambia wamepewa ilani na wamepewa direction ati ya kwamba Hustler asikuwa anakuja Murang'a. Nĩmũkwenda ũkage na tũmũrehe rĩngĩ na njeci ya boda tũbange harambee yanyu na harambee andũ atumia aitũ a thoko. Ngai amũrathime na ma nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Murang'a.
Haya, huyu ni Kimani Ichung'wa.
Keno mũrĩega, ngeithia cia rĩera-inĩ. Nĩ mũrega gwĩkĩrwo guoya, nĩ mũkwenderio guoya, nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno. Mũrenda wheelbarrow na boda boda na mawĩra kana mũrenda BBI? Nĩ Huduma Namba kana wheelbarrow? Mũikare mũnyitĩrĩire o hau. Ithuothe Kenya yothe nĩ twĩtĩkĩrĩte njamba nĩ ĩrĩkũ? Mũrang'a nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo? Mwathani amũrathime, tũcemanie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ.
Haya, hapa tuko na Rigathi Gachagua.
Andũ a Keno mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Njamba nĩ ĩno, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. Inyuĩ mũrĩ andũ a kũbangwo, nĩ mwĩbangĩte. Kwĩ mũndũ ũngĩruta njamba ĩno ngoro-inĩ cianyu? Tũrũgame na njamba ĩno, hau nĩho mũrĩ. Nĩ inyuĩ mũtwendete tũrũgame na njamba ĩno. Mũndũ wĩna thĩna na ithuĩ nĩ kũrũgama na njamba ĩno oke amũrie. Na mũndũ ũcio wĩtagwo Matiang'i erwo ndagatũgerie rĩngĩ. Nĩwe ũkũbangĩte mbara ĩyo mena Wanjirũ wa Chege na Mwangi wa Iria. Nĩ mwamakania? Nyoniai na moko. Nĩ tũkũrũgama na njamba ĩno. Asanteni.
Haya, hapo tuko na Moses Kuria.
Haya, andũ a Kenya mũrĩega, mũrĩega, ta ngeithĩi ũguo, maranjia inyuĩ mũrĩ a bata. Ithuĩ ũmũthĩ nĩ ndetĩkia mũkamaga mũrũthi mũikarĩire njege. Ta mwĩrei atĩ ũmũthĩ mwarega caitani, atĩ mũkwĩragwo tũtigũka, mwarega. Na ũmũthĩ nĩguo ndamenya nĩ kũrĩ maitũ wa kaũntĩ na ciĩrũnde cia kaũntĩ. Wĩra ũcio wa ũmũthĩ ũrutwo nĩ ciĩrũnde cia kaũntĩ. Nĩtwaiguithania? No andũ merwo thirikari ya mũkoroni, thirikari ya Jomo, ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru nĩ cia itonga. Thirikari ya Hasara nĩ yanyu inyuĩ. Ithuĩ nĩ inyuĩ mũgũthondeka thirikari mũtũhe wĩra, nĩguo? Na tũtigũthondekerwo atongoria, nĩguo? Nĩ mũkuona tũnyitane na Alice na atongoria acio angĩ tũtongorie rũrĩrĩ na makabira marĩa mangĩ thĩinĩ wa Hasara. Nguga atĩrĩrĩ, rũciũ makarehe mbara ĩngĩ, nĩguo? Tondũ keno nĩ muonania mũtikoragwo kĩ. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Asante sana, thank you.
Tuko hapa na Mama Ngirici kutoka kule Kirinyaga.
Hustler Nation, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi nyote mko ndani ya serikali ya Hustler. Sisi tuna believe na kuempower wale ambao ni watu wa pikipiki, mkokoteni, wale wanauza igwa, andũ arĩa marendia igwa, nĩmo twĩ namo, nĩguo? Tũtigũcoka kwaria mũno wa itonga rĩngĩ, twambĩrĩrie kuma thĩ, twambatĩte, tuko pamoja. Nĩ mũrarũgama na Hustler? Nionyesheni.
Hapa tuko na viongozi wengine lakini hawatasema. Tuko na Mama Lisa Chelule, tuko na muungwana mwingine anaitwa Cheptumo, tuko na Kipchumba Murkomen, tuko na huyu muungwana anaitwa Nimrod Mbai, tuko na Didmus Barasa, tuko na Aaron Cheruiyot, senator wa Kericho, tuko na Johnston Muthama, mbunge wa zamani wa Senate ya Machakos, na tuko na Bullfighter Boni Khalwale yuko huko nyuma. Alafu tuko na wadosi wengine hapo wengi. Sawa sawa. Wacha ni ngojeni, ngojeni, ngojea. Nataka Murkomen aseme. Haya, wewe Murkomen kimbia hapa. Haya, hebu tuelewane. Saa ile Murkomen anakuja. Sawa sawa. Sisi tulikubaliana na nyinyi watu wa Kenol. Tukawaambia hii Kenol tunataka ibadilike na iwe city. Tunaelewana? Na sababu hiyo tulisema tutajenga hapa sewage, ngoja ngoja kidogo mheshimiwa. Tutajenga sewage system ya hapa Kenol. Tumeweka pesa milioni 400 ya kufanya hiyo kazi, na contractor yuko hapa sasa, ameanza hiyo kazi, ndio Kenol ibadilike, muwe na sewage system ambayo itasababisha hii Kenol kuwa city. Mnanielewa? Vile vile mnajua tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii barabara ya dual carriageway kutoka Nairobi mpaka hapa ilijengwa na Kibaki. Tumeamua kama serikali ya Jubilee kutoka hapa Kenol mpaka kupitia Sagana mpaka Nyeri kule Marua, pia tutajenga iwe dual carriageway. Tumeweka pesa bilioni 40 ya kutengeneza hiyo barabara. Contractor tayari ako hapa, amefika. Hiyo kazi itaanza wiki chache zinazokuja, na tumesema hiyo kazi ikianza, biashara ipatiwe watu wa Kenol na Murang'a. Hiyo barabara ikijengwa, vijana wa hapa Kenol wapatiwe kazi. Ndio hiyo faida ya hiyo barabara ipatikane kwa kazi, kwa biashara na kwa barabara kupatikana mpaka kule Nyeri. Tunaelewana jameni? Niko kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi nataka nimwambie Alice, huyu mjumbe wenu wa hapa, nimeona mahasla ni wengi hapa, na kwa sababu tumepata matatizo kidogo leo, mimi najua kuna wamama wa kuuza, kuna sako kidogo ya kina mama hapa, kuna sako kijana kidogo ya vijana hapa. Mimi nitapatia huyu Alice kesho awaletee shilingi milioni 1 tuweze kusaidia hawa mahasla wa hapa Kenol. Ama ni aje? Si namna hiyo? Mahasla wa Kenol wajipange. Tunaelewana? Huyu mtu amepiga mduru sana, tutaangalia mambo yako, wewe relax. Tuko pamoja? Tunaelewana? Tuihamwe. Tumekubaliana? Hii safari tunatembea pamoja. Haya, Murkomen, 1 minute.
Haya, watu wa Kenol hamjambo, Bwana asifiwe. Mimi sitaki kusema mambo mengi. Kwanza niseme asanteni sana kwa sababu mlionyesha utulivu na kwa sababu leo mlishinda shetani mwenye alikuwa anataka kuleta vurugu. Ya pili, mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama viongozi tumewacha ile maneno yenye ya mambo ya ukabila, mambo ya story ya kupigana. Sisi tunataka kuunganisha Kenya yetu. Rais Uhuru Kenyatta aliongea juzi akasema yeye anaunganisha Kenya pamoja na naibu wake, alafu akasema 2022 aombi kura. Sasa huyu Tuju na Murathe hawa ni umbwa ya nani? Hiyo ndio swali tunauliza, kwa sababu wao ni walevi eh? Kwa sababu wao lazima wanabweka bweka kwa niaba ya mtu mwenye anataka kutuharibia uhusiano yetu. Na sisi tunataka kuambia wale wanataka sisi tushindane na rais, ati sijui kuna watu ya rais, kuna watu ya naibu. Tunataka kuambia ng'o, sisi ni Jubilee moja, tutasaidia rais Mpaka amalize term yake, alafu baada ya hiyo tupange vile nyinyi mnataka, si ndio? Mnataka hustler? Sisi tumesema siasa ya ukabila hatuwezi rudi. Na mimi nataka kuomba nyinyi watu wa Murang'a hapa, mko na huyu mama yenu ati anaitwa Maito wa sijui nini. Sumtafutie mtu atulize yeye kidogo. Hii maneno yenye imepanda sana inaenda wapi? Mtafute mtu atulize yeye kidogo. Hata ule seneta yenu anaitwa yeye, mimi naongelesha yeye polepole. Huyo Rastafarian nitamuongelesha. Ataokoka hivi karibuni. Si namna hiyo? Sisi wote tunataka tukue Kenya moja, tukue taifa moja bila ukabila, kila hustler apate ile yenye anajitakia. Tunawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Bas, nafikiri tumekubaliana jameni. Watu wa Kenya tumekubaliana? Eh? Tutatembea pamoja. Tumetoa taarifa from Kenol na tumesema hatutaki ukabila, na tumesema hatutaki vitisho, hatutaki matusi, tunataka tuungane tuwe taifa moja. Ni kweli watu wa Kenol? Niguo kana tiguo? Niguo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mama Alice atarudi kesho. Tuihamwe, Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana.
Ya Uhuru nĩ 10 na ya Ruto nĩ 10, na tũtirago.